Hello.
Oh, hello, Nyota Ndogo, habari?
Mzuri, habari yako?
Salama kabisa. Jina langu ni Brian, eh? I'm calling you from the Star.
Naam.
Okay.
Naam.
Okay, sawa. Nimekupigia tu kukuuliza maswali tu chache. Okay, the first question would be, niliona Twitter ulitweet ati wanawake wote wenye kutembea na mabwana za watu nawaombea Mungu amlaani, mnapofanya uchafu wenyu mkwame mkwame. Can you please take us through that? Is it from a personal experience ama what motivated that?
Amna, hiki ni kitu ambacho nilikuwa nimeshakiandika toka kitambo, eh.
Mhm.
Alafu kuna kitu ambacho mi nikisema toka ni mdogo, toka mi ni mtoto mdogo yani, toka ni msichana, sijaolewa, sijui.
Mhm.
Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nimesema kwamba Mwenyezi Mungu asije akanipatia mitihani ya kutaka kutembea na bwana ya mtu, kwamba mimi naamini sio vizuri.
Mhm.
Kwa sisi ni Waafrika, sio?
Yeah.
Sheria ya 20,
Mhm.
sio?
Yeah.
Sio yule wa nje, sio yule wa kufichwa. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Kwa sababu kuna wanawake wengi wanapata shida kule nyumbani, wameolewa, bwana hawana time, time yao ni wao wanawake wa nje,
Mhm.
yaani wanakuwa wao ndo wamewateka. Yaani kwa ufupi sio kitu kizuri, yaani hata si kitu cha kusema kwa nini Nyota umesema hivi ama hivi, sio kitu kizuri.
Mhm.
Mbona mtu asitafute bwanake? Alafu wanawake hawa hawa ndo utawaona wanasema, oh, mimi sina haja kuolewa, mimi niko sawa, lakini ako busy na mabwana za watu. Sio kwamba kila kitu ambacho mimi nitakuwa nakiongelea basi nitakuwa najiongelea mimi. Mimi niko sawa, hakuna kitu kimenitokea wala bwana wala nini, lakini ni kitu ambacho nishawahi kukikati mwingine kitambo,
Mhm. Mhm. Mhm.
ni kwamba tu nimekirudia. Niliwahi kuisema kitambo pia, hata kabla niwe niko na bwana,
Mhm.
lakini saa hizi unajua vile nimeolewa, watu wanaona ni sababu sasa nimeolewa, lakini wakati ule nilipoandika nilikuwa sijaolewa, haikuwa issue.
Mm.
Lakini sawa sawa, siwezi kusema samahani kwamba nimesema kwa kile ambacho niliandika ni kwa sababu nimekimaanisha,
Oh. Aya,
kwa sababu sio kama ni kitu kizuri.
okay, asante. Kuna hii ingine, kuna some fununu allegations that ati uliiba bwana ya mtu. Would you mind clearing the air?
Shida ya watu ni kwamba
Mhm.
unaweza na ukaeleza ile picha
Mhm.
elezo, unaweza ukaandika kitu ndefu tu ya kueleza kuhusu ile picha. Mara nyingi post picha, huwa si post picha tu alafu nikawacha, huwa na post picha alafu naeleza, kwa sababu nataka watu waelewe ile picha inaongea nini. Lakini watu wanavyokuwa, yani sijui kama ni kwamba hawataki kusoma wakaelewa, ama wanasoma lakini hawataki kuelewa, wanataka watunge story kupitia nilichokiandika. Lakini kuna picha niliweka mimi ya mwanamke aliyekuwa mke wa mume wangu.
Mm.
Unajua huku wazungu sio kama Waafrika. Mwafrika hata akiachana na bwanake miaka 10, bwana akija akioa yule bibi wa kwanza, huyu bibi wa saizi, bado ngumi zitaruka. Lakini huku kwa wazungu, kumbuke wamezaa, wako na wajukuu. Kukiwa na birthday, familia zote mbili zitakuwepo kwa sababu walizaa. So nilipost ile picha kwa sababu kulikuwa na birthday ya mjukuu, ilibidi yule bibi pia nyanya aje, na yule nyanya naye pia aliolewa kwengine, na watoto wakubwa, wakaja wote, tukawa jikoni tunapika sote kwa pamoja. Mume wangu akatupiga picha, maana yule pia alikuja na bwanake na watoto wake.
Mhm.
Mimi nikasema kama Afrika ingine watu wangekuwa wanaishi, lakini Afrika haiwezi. Nikapost ile picha nikaielezea, watu wakaichukulia hapo nimeibia mtu bwana. Sasa umeibia vipi mtu bwana ambaye aliolewa waliachana miaka 26, 28?
Mm. Mhm.
Nafikiri kwamba shida ya Kusoma.
Mhm.
Shida ya Kenya kusoma.
Mm.
Watu wanasoma lakini hawataki kuelewa kilichoandikwa. Sasa ndo mimi nauliza huyu ambaye nimemuibia bwana, kwa sababu mume wangu nimempata hana mwanamke, nimempata hana mwanamke. Sasa mtu wao pia we mwenyewe bana. Kwa hivyo ishu ya mimi kuiba bwana kea baada ya mimi kuandika kwamba wanawake wote wakwame ambao wanalala na bwana za watu wakwame. Sasa unaona hasira imekuja pale, sababu wanawake wengi wanafanya madhambi yale, na wale wote walio comment mpaka wengine wakasema mbona wewe umeiba bwana ya mtu. Sasa kama wanajua nimeiba sijaiba, ni kwa sababu wameongea ili wanirudie.
Oh, so ni kama
Umeona? Wameongea, na unajua mtu akiongea vile ni kwamba mtu analipiwa nyumba na bwana ya mtu, analishwa na bwana ya mtu, kila kitu, wengine mpaka magari wananunuliwa, huku bibi wanalia, wana shida na watoto. Sasa ukipata mtu kama yule, hata kuna mwingine aliingia kwenye Twitter akantukana asshole, sijui nini. Sasa niambie la mtu mwenye uchungu kwamba umemgusa, message imemchapa, umeona?
Mhm.
Si mtu ambaye ati pengine anajua anatembea na bwana ya mtu, amecomment tu vile kwa sababu hana kitu kuongea, kwamba nimesema kitu ambacho kimemgusa, sasa imemrudia, anaona ngoja nimwambie Nyota kitu ambacho kitamuumiza. Mimi hakiwezi kuniumiza kwa sababu mimi sijaibia tu bwana.
Alafu sasa swali lingine ni ulikuwa umepost ukasema Uhuru Kenyatta kabla apishwe, akiapishwa ashughulikie na hawa watu wenye huruka mimba, wenye wakishapachika mwanamke mimba wanapotea. Ni sheria gani hizi ulikuwa una tuseme ile una propose vile?
Sheria ni kwamba sasa hii ndio issue sasa.
Mhm.
Hii sasa hii ndio hata ndio muhimu kabisa, hata hizo zingine na maana. Hii ndio muhimu.
Mhm.
Kwa sababu gani? Najua wengi watasema kwa sababu nimeolewa huku na nimeona vitu ya huku. Sasa wengine wanasema oh, usituletee mambo ya uzungu, lakini na kinaweza pia ya watu kwenda ndoa, umeona?
Mhm.
Si mambo ya nje yake.
Mhm.
Kitu ambacho mimi naweza kusema ni kwamba hii issue nasema oh, sasa kwamba huko Ulaya sisi mambo ya kitu kutongozana ni kawaida, kutongozana ni kawaida, kutongozana kuko na kutongozana kuisha.
Mhm. Mhm.
Kama mtu mzima mwenyewe akatongoza. Kwa hivyo kutongoza hizi kuna wasichana wengi wanapata ujauzito, wengine wanatoa mtu akitoa ile mimba, tunajua kwamba kutoa mimba sio vizuri, lakini unajua yule mtu amefikishwa kwenye kona gani, ama amefika mwisho wa ukuta gani, akaona wacha nitoe hii mimba kwa sababu pengine amekimbiwa. Umeona?
Mhm.
Ni kwamba ikiwa kuna vitu tulivifanya vyote, tulivifanya pamoja, tumepata raha pamoja, tulijengea mpango mimi na wewe, umeshika mimba na kabisa kwamba ana mimba na ni mimba yangu, na hataki kabisa kukuona. Unalea peke yako, unamilea peke yako. Ngapi wanakula sumu na wanapatia watoto sumu? Yaani kujaribu kuhepa vitu ambavyo ni vibaya vinavyotokea katika jamii, lakini hiki ni kimoja ambacho kinatakikana kipewe kipaumbele na watu watanyooka. Lakini bila hivyo watoto wanajazana, watoto hawaendi shule, watoto machokoraa kwa sababu hakuna malezi mazuri, na sio eti wazazi wao hawana kazi. Utapata baba ana kazi nzuri, lakini ameamua tu yule msichana apate shida na mtoto, na anajua kabisa mtoto. Kwa hivyo yani vitu kama DNA viwe ni vya rahisi. Unajua unaambiwa kwamba DNA hapa ninio Kenya ngumu. Ukisema mtoto si wangu, waanza vipi kuhakikisha kwamba yule mtoto ni wa kwako? Iwe ni kitu rahisi. Si kwa akisema mimi nina mimba yako, basi ni mimba yako, mimba yako na uhakika kwamba mimba sio yako, basi tukapima tujue kama ni wangu ama si wangu. Kama ni wangu nitamwangalia, na kama ni wake basi sheria ishike mkondo kwamba kama anafanya kibarua anapokea 5,000, basi 3,000 ziende kwa msichana ama 2,000 ziende kwa msichana ya matumizi ya mtoto.
Mhm.